Mkojani, safari ya wapi tena hii ndugu yangu?
Naenda kumnunulia mpenzi wangu simu ya macho matatu, kachoka kutumia simu ya jicho moja.
Ina maana Mkojani na uzee wako wote bado unahangaika na mambo ya fashion, bado leo mwekezaji ndugu yangu.
Nawekeza nini masikini mtupu mie?
Saore Company Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na ufugaji wa sungura kibiashara. Unaweza ukawekeza hata 600,000 tu ukapata gawio la 600,000 kila mwezi.
Dar es Salaam hapo unaniambia mambo ya ufugaji, nyumba ya kupanga, namfugia wapi huyo sungura?
Saore Company Limited imelitambua hilo pia. Hata kama huna sehemu ya kufugia unaweza kufuga na kampuni.
Haya, huyo ambaye hana sehemu ya kufugia analipa bei gani kwa mwezi? Nipe utofauti wa ambaye anafugia kwako ofisini na ambaye anaenda kufugia nyumbani kwake.
Anayefugia nyumbani anatoa shilingi 600,000, anatengenezewa banda kwake. Anayefugiwa na kampuni anatoa shilingi 1,200,000. Anafugiwa na kampuni, yeye hatahusika na chochote kile, ila mwisho wa mwezi wake anasubiri shilingi 600,000 tu kila mwezi.
Au Saura Company wako wapi jamani?
Hapa hapa Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba, jengo la CCM mkoa, floor ya pili, chumba namba 204.
Wewe, twende na mimi nikawekeze sungura niwe tajiri. Saore Company unapata hela kweli, yaani ni uwekezaji. Ukishawekeza sungura kwa miezi mitatu tu unapata zaidi ya 600,000 kutokana na kiwango chako utakachowekeza. Lakini kiwango cha kwanza nimeacha 600,000 hapa, naomba Mungu ifike miezi mitatu nije kuchukua mihela yangu. Oya, uzee unakuja jamani, acheni kuzibunya hizo. Saore Company ndo mkombozi wa maisha yetu.
Sele umeniweka pabaya, sele sele umeniweka pabaya, sele sele mapenzi tu.
Big Dada, mke wangu.
Kuna machangudoa sana na walikuwepo hapa.
Ni mke wangu Big Dada.
Lakini sasa kwa ufupi nimeshafunga huko kila kitu, nimeshafunga na mabegi kama unavyoyaona. Kwa kama wewe ndio Sele, maana hatua ya mwisho ni kwa kuchukua mabegi haya kwenda kwa mjumbe ama serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa sababu umekuja bwana Sele, mizigo yako hii hapa. Mimi naondoka.
Subiri kwanza. Samani blaza.
Shida nini?
Sawa, ningependa kujua tu kwamba hii nyumba ilikuwa ya mke wangu mimi Big Dada.
Nyumba ni ya kwangu mimi, niliachiwa ulisi na wazazi wangu baada ya kufariki. Kuna kingine bwana Sele? Hii nyumba ni ya kwangu, ya kwangu mimi. Niliachiwa na wazazi wangu kama ulisi. Kuna jingine mkuu?
Hapana. Je, unaweza ukaniambia yani wameelekea wapi?
Mimi sijui. Sifahamu lolote. Hii nyumba ni ya kwangu kama nilivyokuambia tokea awali, na nimeshafunga na mizigo hii hapa. Basi kama ni ya kwako utachukua, kama hamna mimi nitaondoka nayo kupeleka.
Hamna, ni ya kwangu mimi ndo Selemani.
Basi haina shida.
Samani kiongozi.
Hakuna samani, samani nini?
Samani kiongozi.
Samani nini?
Yaani
Unijui sikujui.
Ndiyo baba.
Sasa shida nini? Unanijua? Tumemaliza.
Ona.
Oya, ankali. Ah, hakuna malumbano tena she.
Sikiliza ndugu yangu.
Hamna, wewe fanya uondoke.
Sikufichi bado nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu kakindaka koko sokokeze changu Umegoma kuwa karibu yangu,
Sele, Sele, Sele.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia, siwezi kukuacha, siwezi kukuacha, ilo najua umeamua kuniumbua, sawa.
Sele, sele umeniweka sele,
Ah!
Nitangulize samahani. Nilikuwa nimeenda kuwasindikiza wanachama wenzangu wa kikundi. Si unajua mimi ndo mwenyekiti hapa, tulikuwa tuna kikao hapa ndo nimewasindikiza.
Oh, come on.
Punguza pressure.
Sio pressure, ni upendo na kupenda mke wangu. Lakini kwa sababu umetoka katika jambo ambalo mimi mwenyewe najua lilikuwa ni jambo la ndoto yako kuwa mwenyekiti wa vikoba. Na hata mimi nimekuwa nikifanya kampeni ya kimya kimya huko vijiweni, nyumba kwa nyumba, nikikutana na wanaume wenzangu nawaambia tuache udume nguvu, tuwaruhusu wake zetu waende kwenye vikao vya vikoba ili tuweze kujipatia maendeleo, kwa sababu wanaume wengi wamekuwa wanahisi wake zao wakienda katika vikoba kama mambo ya uhuni. Lakini mimi niko tofauti na wenzangu.
Yaani mara zote najivunia kukupata wewe. Kwa kweli sijawahi kujutia hata siku moja. You are the best for me.
Haya, katika hilo jedwali lenu tuna ndege wangapi mpaka leo tumepanda?
Wengi sana. Safari hii? Baba sisi mabosi.
Mkopo unatoka.
Hata ukitaka yeye nikukopeshe? Mapema tu.
Mimi nina shida na laki nne tu.
Lakini
Nataka nianzishe ufugaji wa sungura.
hilo limepita baba.
Unajua nina mabanda yangu pale.
Nisaidie.
Mke wangu na yeye.
Unajua mlango unasumbua.
Nataka ninunue kitasa kingine. Kwa hiyo tukifanikiwa kupata sungura wanne.
Mm. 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 Haya. Haya, tomboka nini?
Sasa naona kuanzia mwanzo unanipandisha, unanishusha, unaninyali. Ungetoa tu maamuzi kama nipeleke mabegi ndani au kipi kinaendelea mzee wangu.
Yuhu! Yaani kijana, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja cha msingi tu na cha maana. Mimi nataka nikueleweshe kwa haraka haraka tu, kwa muktasari, nikwambie kwa umakini na tena utulize ubongo wako unisikilize kwa umakini mno. Mimi nikwambie kitu kimoja, mimi sina undugu na wewe wala urafiki na wewe. Mimi urafiki wangu ulikuwa ni kwa babako mzazi ambaye sasa hivi tunamzungumzia ni marehemu, sawa? Na rafiki yangu mwingine ni ndugu yangu kabisa wa karibu ni bwana Mkojani. Sasa labda nikichukulia tu ule urafiki in personal wa baba yako labda marehemu, ndio niseme kwa mbali kama unakuja kama kaundugu hivi na wewe, lakini mimi wewe sikuelewi kabisa. Kwa hiyo kwa maombi yako nimeyasikiliza kwenye ubongo wangu, tena nimeyakremu vizuri tu, nimeachekecha, nimejaribu kufikiria, nikiona labda pengine ungekuwa umekuja hapa kuomba, labda una makazi ya kupita tu, labda pengine unalala leo alafu kesho una remove, ningesema nikukaribishe. Lakini wewe sasa unataka uweke kibanda hapa kama kiwanja cha taifa, yani umekaa hapo hapo kama kubadilishwa au unabadilishwa nyasi tu. Hilo haliwezekani kijana. Yani kama inawezekana wewe ushabeba vilago vyako nenda nyumbani, au kama vipi, kwa ushauri mwingine naweza nikakupa nikachangia mawazo, labda pengine kwa hoja ya msingi, nenda tu kwa babako wa hiari pale, kamueleweshe, ana nyumba kubwa pale, sio kama kibiriti, nyumba kubwa, vyumba kibao.
Yaani babangu wa hiari unazungumzia Mkojani.
Naam.
Sasa hiyo sikwenda kununua sigara hiyo kituo cha polisi ndugu yangu.
Una maana gani?
Hivi kwa mambo ambayo mimi nimemfanyia yule mzee wangu wa hiari, naweza hata kupeleka mguu wangu pa.
Tulia wewe, una akili wewe, umenielewa? Sijui wewe. Wewe kama ungekuwa una akili wewe usingemkosea yule. Unaona aibu kwa sababu tayari umemkosea yule. Cha msingi usinikele. Nakuomba sana usinikele. Tafadhali usinikele. Nenda hivi huku ulipotokea ndo nenda huku huku. Umeelewa?
Sawa baba.
Usitake kukaribisha hasira zangu. Wengine sisi tunajijua sisi.
Kweli unajua kipindi nakuwa kuna nyimbo moja ilikuwa inaitwa Makmuga.
Makmuga.
Nilikuwa siielewi. Sasa hivi ndo naielewa baba.
Umeelewa maana yake sasa eh? Basi sasa ndo mjifunze vijana.
Kweli.
Komaa na maisha kwa sababu wewe ulishajiona umekua, sasa komaa na maisha. Umeelewa sijui eh? Komaa na maisha. Wewe ulijua maisha yako kama kuku tu eh? Kuku asikudanganye wewe. Kuku baada ya sisi binadamu kula, yeye ndo anawekewa na yeye anakula. Hajui kutafuta maisha, mzembe tu kama wewe. Nenda kule.
Vibao vinauma hivi.
Ndo vinauma, si ndo nakufundisha kama mzazi. Ndo dunia ishakupiga sasa hivi. Vijana siku hizi mnajifanya wajanja kabisa. Umeona sasa ishakukuta eh? Pumbavu, umevaa suruali sasa kama makenika. Jinga mkubwa.
We kijana sasa ndo uende ukapigwa na kitu kizito. Ha, watu wanalipwa hapa hapa duniani. Alijiona pengine kama bungo yana mbegu, afu ukimaliza bungo lina tabia, kuna ganda fulani lipo ndani pale, unalichukua nalo unalipiga lile. Sasa wewe sio bungo. Wewe sigara ukiisha kipisi unatupwa. Umbao.
Sijaelewa vizuri, na sio kawaida yako, sijakuzoea hivyo. Awe Selemani we Sele Sele, sijakuzoea hivyo.
Mimi nadhani nimesha litukana la mkuu na nimeshavunjika guu baba. Nimevunjika guu.
Usaidie nini baada ya kuvunjika guu? Kuunge na super glue au ilo guu nalifanyaje sasa? Maana mafumbo mengi, afu kichwa changu sasa hivi kina furaha, kina amani. Sitaki kuna kona nyingi za maneno maneno yako yote ya kijivuni jivuni.
Nishapoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Nishapoteza kila kitu, unajua baba.
Ushapoteza sawa, yani tell us, yani sema, tell me. Baba nataka hivi, nataka vile. Kuja na mabegi kama hiyo ndo sister na kofia chako. Kama wale wasanii walifanya sinema ya Sarafina, haikusaidii kitu hiyo. Ni wewe tu kuniambia baba nataka 1 2 3 4 5. Kila kitu umepoteza na ninajua mihuri yote ni yangu. Haya. Usaidie nini bwana mkubwa? Handsome boy.
Mimi ninachokihitaji kwako ni msaada.
Upi?
Msaada tu.
Ndio upi sasa huo msaada? Acha kufunga funga vishikizo, dunia imeharibika. Kama unaomba msaada alafu unaonyesha marembo marembo ya kike kung'atang'ata nguo, unanitia mashaka. Msaada wako unaotaka ni upi? Jikaze, ongea.
Msaada ni wa kibinadamu tu.
Najua sasa kama ungekuwa mnyama angeweza kuja kuomba msaada, mnyama anaongea. Msaada gani huo baba?
We ni babangu wa hiari.
Baba kwa hiari mie.
Wazazi wangu walipofariki waliniacha na wewe.
Kabisa umo umo.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Msaada upi wa makazi? Ala. Mwanangu unazunguka sana mbuyu. Yaani wewe ulitakiwa tu useme kwamba mimi nimefuata msaada wa makazi. Mbona ni nyepesi hiyo, simple and short and clear. Msaada wa makazi hapa ni kwako. Hapa ni kwenu. Ndio maana sisi wazee hata tuwe na shida ya namna gani hatuwezi kuuza nyumba zetu kwa sababu tunajua watoto wetu kuna siku mtahitaji kuja kukaa. Hii inaitwa kurudisha mpira kwa kipa hii. Si ndio? Ndio hii eh? Sasa mimi sijakukataa. Lakini mimi kama mimi sasa hivi maamuzi ya peke yangu sina. Nimeoa sasa na mwenzangu. Na mimi roho yangu ilivyo najini mahaba, napenda nikipenda napenda kweli. Siwezi kuruhusu kitu chochote mpaka mwenzangu akisema yes yes, akisema no no. Hapa ni kumuita mama yako, akikukubalia kuweza kuingia hapa nyumbani sawa. Sababu siwezi kuchukua tu mtu huko from nowhere nikamwambia twende nyumbani, mke wangu nimekuja na mgeni. Ah, sio utaratibu huo. Si ndio bwana?
Kweli.
Haya. Mke wangu, baby la Azizi nyonga mkaliaini, kitufe cha moyo wangu, mwanamke ambaye nimekukabidhi moyo wangu. Wow.
Sele umeniweka pabaya, Sele, Sele umeniweka pabaya, Sele, Sele mapenzi tu.